Mwakiposa unayemwakilisha Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu ambaye alikuwa aje Mheshimiwa Ridhiwani, lakini kwa bahati nzuri niseme juzi alinifahamisha anaenda Umra Maka na atatuombea. Kwa hiyo nimefurahi uwepo wako mzee wangu, kakaangu, rafiki yangu, naibu spika na mbunge mwenye dhamana ya jimbo hili la Ikulu, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, kada mwenzangu ambaye tulianza wote mmoja wa vijana na sasa hivi DC wa Temeke Sixtus Mapunda ukimwakilisha mkuu wa mkoa, rais wa chama cha watu wenye albinism, viongozi wa wizara tofauti tofauti mliopo hapa, viongozi wa Ocean Road, familia yangu ikiongozwa na wazazi wangu, naomba kipekee baba na mama msimame kwa ruksa yako Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini nitambue uwepo wa manake babangu mimi pacha wake wa Simba huku Yanga, yeye pacha wake wa Simba anaitwa Abdallah Kibadeni King Mputa. Naomba nitambue uwepo wako, hawaachani urafiki wao toka vijana wadogo. Nitambue uwepo wa mke wangu mpendwa ambaye leo tunaadhimisha mwaka mmoja wa ndoa yetu, Bi Zainab maarufu Zailisa. Mbona mpigi makofi mengi? Nitambue uwepo wa wazazi wangu, mama mkwe wangu, mamangu mdogo, dada zangu, watoto wangu, rafiki zangu wote mliopo kwa pamoja, msimame mpungie mikono. Naomba tafadhali msimame. Mwisho si kwa maana ya umuhimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru sana kwa kuja. Nilikupigia simu siku chache nyuma, nadhani haifiki hata wiki, nikakuomba ushiriki katika jambo hili, na najua protocol za kualika kiongozi kama wewe, lakini nikasema kwanza hebu nikatizie denge, tunasema nikizipata hizi protocol za kina Alfani na ndugu yangu hapa tungekesha. Denge nilokatizia umelikubali, baadaye tukaanza utaratibu kwa maana ya Manara TV na Foundation kukualika kwa protocol zinazostahili. Si rahisi kwa majukumu ulionayo. Bunge pamoja na Mheshimiwa Naibu Spika, mna makamati saizi na kuna changamoto nyingi ambazo ungeweza kwenda kukabiliana nazo. Nimeambiwa kuna event kubwa Geita. Sasa kuna rafiki yangu mmoja waziri, juzi nilimwalika, akaniambia bwana, mimi ningetamani kuja lakini nimetumwa na bosi nikamwakilishe Geita. Bosi kasema anakuja kwenye jambo lako, kwa hiyo niwie radhi. Yaani nikaona umeipa heshima sana familia yangu, umewapa heshima sana watu wenye albinism, na kwetu imetufariji sana. Sasa wameniambia niseme dhumuni, shajara, Kiswahili vipya hivi ya kukutana hapa. Mimi sina dhumuni yoyote zaidi ya kukaa na ndugu zangu, tufarijiane, tule pamoja, tujuane. Katika matukio mara nyingi tukifanya sherehe za kuzaliwa tunafanya mapati makubwa, tunafanya sherehe kubwa, watu wanakula na kunywa mapombe. Hasa mwaka huu nishafikisha umri Golden Jubilee.
Kwa nini tena niendelee na utaratibu wa kila mwaka? Kwa nini nisirejeshe kidogo kwa jamaa zangu? Mimi si tajiri, lakini na marafiki wengi. Mimi sio tajiri, lakini na marafiki wengi, wakubwa na wadogo, na familia. Tunashirikiana, basi tukasema tutoe chochote kwa wenzetu, nikiwa sehemu yao, na niko proud hivi nilivyo. Changamoto ni nyingi, amesema zote. Mimi ningeomba moja tu, moja tu. Hata leo tumegawa zile sunscreen lotion. Mheshimiwa, zile zina uhitaji sana kwa watu wenye ualbino, yaani sana. Ni mafuta muhimu sana kwa kujikinga na jua, hasa maeneo ya Dar es Salaam jua ni kali sana. Tumegawa na vitu vingine, kofia za kujikinga jua tutawapa, mawani na vitu vingine, lakini hii ina umuhimu sana kwa jamii yetu. Lakini kwa Tanzania, bahati mbaya sana, inatumika sana lotion hii na wadada au wamama au wanawake wanaojikinga tu na urembo wa ngozi yao, au na watu wa mataifa ya nje, hususan wazungu wanaokwenda katika mabichi ya Zanzibar na mabichi ya Dar es Salaam, lakini wanaokwenda kwenye mbuga za hifadhi wanapakaa ile kujikinga na jua. Kwa hiyo ikiletwa madukani inauzwa kama lotion. Nikikwambia sunscreen moja ya mils 100 bei yake kwenye maduka au kwenye pharmacy utashangaa ni zaidi ya shilingi 50,000. Watu hawawezi kumudu, kwa sababu hii sio lotion ya kawaida kwa watu wenye ualbino, ni dawa ya kukinga jua. Ningeomba serikali hasa katika kipindi hiki wakijiandaandaa na mchakato wa kibajeti, na hili pia nimemuomba binafsi rafiki yangu mpendwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba alichukue kama rafiki yangu kwanza, kwa sababu na mimi ni mwathirika wa hili jambo, lakini nikuombe na wewe kakaangu, na niombe serikali yako, ikiwezekana sunscreen hasa zitakazotumika na watu wenye albinism ziondolewe ama zipunguzwe kodi, ili tuzipate kwa bei rafiki zaidi. Hilo ndio ombi langu la msingi sana, kwa sababu linanigusa. Mimi nyumbani kwangu natembea nazo nikisafiri, nikifanya hivi, napata nyingine mbili tatu nawapa ndugu zangu, lakini sio watu wote wana uwezo wa kupata. Mwisho niwashukuru familia yangu, baba na mama yangu na ndugu zangu, wamenipa ujasiri. Mimi mpaka nafika miaka 10, mpaka naanza sekondari, sikuwa najua kama mimi nina ualbino. Sikuwahi hata kufikiri. Sikuwahi. Nacheza mipira na kama kawaida na sijui kama hata habari ya jua kali, wananiambia jua uzabia, wazazi wangu go ahead, cheza mipira, timu tofauti tofauti za hapa mjini, zunguka, fanya siasa. Yaani sikuwahi kufikiri. Ni mara chache sana huwa nafikiri, na hasa baada hii social media kuanza kuingia kidogo ndio sasa, ala, kwa sababu mtu anaweza akakutukana kutokana na ngozi yako na rangi yako. Kwa hiyo wakati mwingine ndio wananikumbusha, lakini kawaida sijui, yani mimi sioni tofauti, sijui wala sijawahi hata kufikiri. Na ningewaomba wenzangu wenye ualbino, tengenezeni confidence. Mnachoweza kufanya nyinyi anaweza kufanya mimi, naweza kufanya mtu mwingine yeyote mwenye rangi yoyote. Mimi nimefanya kazi ya mpira, nikupeni mfano tu, kazi ya mpira nikiwa na rangi hii, hajafanya mtu yoyote mwenye rangi isiyokuwa hii, na hatafanya, kwa sababu Mungu amenipa hiki, mwingine amempa hiki, mwingine amempa hiki. Nimeshiriki katika siasa. Msijinyanyapae wenyewe, yani nyewe wenyewe msianze kujinyanyapaa. Mkijinyanyapaa watu watawanyanyapaa. Tengenezeni confidence kwenye mioyo yenu. Mnaweza kufanya chochote. Mnaweza kufanya vizuri darasani, Mnaweza kufanya vizuri makazini, mnaweza kufanya vizuri katika biashara, mnaweza kusimamia mambo yetu. Changamoto zenu ndogo ndogo mlizonazo, naziita ndogo ndogo pamoja na ukubwa wake, zisiwafanye mjinyanyapae. Mimi nina mke mrembo kweli kweli pale, yule pale. Hebu simama mke wangu. Wala HAJUI kama anaishi na mtu, yani hajui, wala haimpitikii kwamba anaishi na mtu mwenye ualbino. Na hata huko nyuma ndoa zangu sijawahi hata kuona kama wanajua. Ni vitu vya kawaida tu, ni Mungu ametaka anakupa hiki, mwingine anamnyima hiki. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu wenye albinism, msio wa kwanza kujinyanyapaa. Keisha huyu, Keisha ni mbunge, lakini ndio albino wa kwanza Tanzania kufika level ya mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. It's not a joke. Kamati kuu wanakaa watu si 20 wenye maamuzi ya nchi hii, na ni mjumbe wa NEC mpaka leo. Hata Zungu ana albino ni basi tu, sio aliponyoka vipi eh? Leo Mheshimiwa mgeni rasmi utapokea pia salamu kwa njia ya video kutoka kwa Balozi Dr. Abdallah Possi. Yeye mara nyingi nikienda Europe na kwenda nyumbani kwake Geneva, na wakati alikuwa German, atatoa salamu muone kwamba huyu anawakilisha taasisi nyingi. Taasisi zote za Umoja wa Mataifa zilizoko Geneva ziko chini ya mtu mwenye ualbino. Jivunieni hilo. Anawakilisha nchi ya Uswizi ambayo mapesa yote yako pale. Yuko Geneva, ofisi nzuri, nyumba nzuri, amesoma vizuri. Mdogo wake Ali ndio wakili mkuu wa serikali, ana ualbino. Yaani msione kwamba nyinyi haiwezekani chochote mnaweza mkafanya. Na pengine kuna siku rais wa Tanzania atakuwa mwenye mtu wa albino. Possible. Possible. Kwa hiyo msijione wanyonge hivi. Basi nisiwachoshe sisi wasemaji, ukitupa nafasi tuna porojo nyingi. Nikushukuru tena kakaangu Dr. Biteko, mtani wangu. Najua umefurahi kuwa na sisi. Nikutakie kila la heri katika shughuli zako za kisiasa, na mimi ukinituma kwa kazi yoyote, kwa sababu mimi na wewe tuna uswahiba watatu: watani, mwanachama mwenzangu wa Chama cha Mapinduzi, lakini wewe mwananchi mwenzangu, we Yanga hasa, na ufichi uyanga wako. Ni kama vile Mheshimiwa Zungu asivyoficha na ukolo wake. Kwa hiyo ukinituma nende nikafanya jambo lolote jimboni, niko tayari. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Rais Samia Suluhu Hassan.